Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuchezeka majira ya saa 10:15 jioni, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Selem Views Academy, ambapo mchezo huu ni wa Kombe la Mapinduzi, ambapo kombe hili tunaona limeanza kutimua vumbi katika siku za nyuma hapo, na Simba kwa mara ya kwanza wanaingia dimbani siku ya leo majira ya saa 10:15 jioni, ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika uwanja wa Amani Stadium kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri katika kombe hili la Mapinduzi. Kumbukwe Simba kupitia kwa afisa habari mpya Ahmed Ali wameweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba kwa sasa wanataka kwenda kutwaa kila kikombe ambacho watakwenda kushiriki, na kwanza wanaenda kuanza na kombe hili hapa la Mapinduzi. Kwa hiyo nguvu nyingi Simba wameweza kuiweka katika kombe hili, ndio maana kikosi cha Simba ambacho kimeweza kusafiri kuelekea visiwani Zanzibar ni kikosi kamili cha Simba ambacho tumezoea kukiona. Ukiangalia kwa upande mwingine, wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosa mchezo huu wa leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni ambaye inavyosemekana kwamba bado ana majeruhi fulani hivi ambayo yanamsumbua, lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, tayari amerejea katika kikosi cha Simba lakini bado hajaingia sehemu hiko ya kikosi cha Simba. Kwa sasa anafanya program maalum akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mchezaji Tadeo Lwanga siku ya leo ataukosa mchezo. Ukiachana Tadeo Lwanga, mchezaji mwingine ni Peter Banda ambaye kwa sasa ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Malawi na kwa sasa ameweza kusafiri kuelekea katika nchi ya Malawi kwa ajili ya kwenda kujiandaa na wachezaji wengine katika mashindano yale ya AFCON ambayo yataanza kutimua vumbi katika siku za karibuni. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine wote wako fiti, kasoro wale wachezaji wanne ambao hawako katika mipango ya kocha Pablo Franco Martin. Tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdul Somadu, mchezaji mwingine ni Jeremia Kisubi, mchezaji mwingine ni Yusuf Mwilu. Kwa upande mwingine wachezaji hao inavyosemekana kwamba kocha Pablo Franco Martin anataka watolewe kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba. E bwana, kama unaamini Simba siku ya leo watashinda dhidi ya Selem View, hebu gonga like hapo kisha dondosha maoni katika eneo la comment hapo, tuambie Simba atashinda goli ngapi siku ya leo katika mchezo huu dhidi ya Selem View, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi. Kwa upande mwingine, tukienda kuanzia kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo, basi golini atasimama Aishi Salum Manula. Tunaona Aishi Salum Manula hapati nafasi katika mashindano yale ya ligi kuu kuta bara, ambapo kwa upande mwingine ifahamike amekuwa akipata changamoto kutokana na golikipa Aishi Salum Manula kuwa na ubora mkubwa sana. Kwa hiyo siku ya leo Aishi Manula atapewa nafasi ya kuonyesha kitu katika kombe hili la Mapinduzi. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ataanza Israeli Patrick Mwenda na fullback namba 3 ataanza Gadiel Michael Mbaga, na kwa upande mwingine center back namba 4 ataanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma na namba 5 atacheza Pascal Sejiwawa. Huo ndio ukuta wa wachezaji wanne wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha Selem View. Lakini kwa upande mwingine ifahamike namba 6 Simba atakwenda kuanza na viungo wawili wakabaji. Namba 6 ataanza Jonas Gerard Mkude kwa sababu bado Tadeo Lwanga hajapona, huku namba 8 atakwenda kuanza Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha Pablo Franco Martin anatumia sana, lakini bado hajachangamka kutokana na kwamba apate zile mechi nyingi. Kwa hiyo siku ya leo atapewa mechi nyingine ili aweze kuendelea na mfumo. Ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, anakaba sana, anajua kunusa hatari, lakini bado hajakaa vizuri katika mfumo wa kocha Pablo. Siku ya leo atakwenda kutumika kama namba 8. Lakini kwa upande mwingine Simba watakuwa na viungo watatu washambuliaji. Hakika viungo hao wote wana kasi. Klabu ya soka ya Selem Views siku ya leo wana kazi kubwa sana kuzuia wachezaji hawa wasifanye jambo katika lango lao. Tukienda kuanzia namba 7 Atasimama Bernard Morrison. BM3 ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kujiunga na kikosi cha Simba visiwani Zanzibar. Ikumbukwe alikuwa katika nchi ya Ghana akiendesha moja ya zoezi ambalo aliweza kuondoka huko Tanzania, na mara baada ya kumaliza zoezi hilo la kuchezesha ligi ikiwa ni moja ya kusaidia zile familia zenye uhitaji, basi aliweza kurejea katika kikosi cha Simba na amefanya mazoezi na kikosi cha Simba. Kwa siku ya leo atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Selem Viewers. Ukiachana na Bernard Morrison, mchezaji ambaye atasimama namba 10 ni Larry Kamucha Chabwali, mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa katika ubora mkubwa sana, ni kiungo ambaye anajua kutengeneza sana mashambulizi anapokuwa uwanjani. Ukiachana na Larry Kamucha Chabwali, namba 11 atasimama Pape Ousmane Sakho, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Simba, na siku ya leo Pape Ousmane Sakho atasimama namba 11. Lakini kwa upande wa striker namba 9 atasimama Chris Kope Mutshimba Mugalu, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa bora sana, lakini majeruhi aliweza kumweka nje, na siku ya leo ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba na ataenda kuanza katika first 11 ama kikosi cha kwanza cha Simba. Mugalu atasimama namba 9, huku wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 1 Aishi Salum Manula, mchezaji wa akiba mwingine kutakuwa na Shomari Salum Kapombe, kutakuwa na Henock Inonga Baka Varane, kutakuwa na mchezaji Mzamiru Yassin. Lakini katika reserve ama katika wachezaji wa akiba wa Simba kutakuwa na Sharaf Eladin Shibobo, ambapo Sharaf Eladin Shibobo huyu ni kiungo ambaye amekuja kufanya majaribio ndani ya kikosi cha Simba akitokea Constantine ya nchini Algeria, akiwa ni Msudani. Sharaf Eladin Shibobo mwaka 2019 2020 aliweza kuitumikia Simba katika moja ya mashindano makubwa hapa barani Afrika, klabu bingwa, bila kusahau aliweza kuitumikia Simba katika mashindano ya ndani. Kwa hiyo Sharafu Eladin Shibobo ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuja kufanya trial ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo atakuwa sehemu ya kikosi, na kocha Pablo ameweza kuahidi kwamba atampa nafasi na kama ataridhishwa naye ataendelea kumwangalia katika mechi zinazokuja. Asiporidhishwa naye basi ataachana naye. Lakini kwa upande mwingine Simba watakwenda kumtumia mchezaji anaofahamika kwa jina la Muokoro Chieke Tenena, moja ya wachezaji wapya wanaotarajiwa kuja kufanya mambo makubwa katika kikosi cha Simba, naye atakuwa sehemu ya wachezaji wa akiba wa Simba Sports Club. Bwana, hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Selem Viewers. Dondosha maoni yako kwa kikosi hiki, unaiona Simba ikishinda bao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.